Abdelhak Benchikha ni nyekundu pamoja na zile nyeupe kwa maana ya jezi, ni kocha mkuu wa Simba Sports Club, na hii leo alifanya mazungumzo na waandishi wa habari kuzungumza mipango yake, lakini pia anavyojisikia ndani ya timu ya Simba Sports Club. Hapa nipo na meneja habari na mawasiliano wa Simba Ahmed Ally. Yeye kwa ufupi aniambie kuhusiana na kile ambacho hivi sasa kinaendelea baada ya kutambulishwa rasmi kwa kocha mkuu Abdelhak Benchikha pamoja na wasaidizi wake. Kuna mengi sana utayasikia, hadithi nzuri kuhusiana na kocha huyu mpya wa Simba Sports Club. Mimi naitwa Jadu, niite mtaalam Aljad Aziz Ali Shentembo, picha anakupa Bruno Kalolela, na hii ni Mpenja TV, michezo tunaizungumza ipasavyo. Medal Motors, wauzaji wa magari, waagizaji wa magari hodari kutoka nje ya mipaka ya Tanzania kuja hapa nyumbani ndani ya muda mfupi na kwa gharama nafuu unapata gari yako hapa nyumbani Tanzania. Karibu tuzungumze na meneja habari na mawasiliano wa Simba Sports Club. Semaji, upo gwede gwede?
Naam, naam. Niko sawa sana.
Mambo ni mazuri.
Namshukuru Mungu, niko vizuri sana sana yani.
Bwana jumba limekutoa. Hongera.
Asante. Ndio mipango yangu mimi. Semaji la CAF lazima uwe na nakshi fulani za tofauti hivi na wavaa misuli. Kwa lazima upendeze, uwe international man.
Ukavaa kanzu. Unajua msuli unavaa?
Nikienda
Hata kawaida unaweza ukavaa msuli.
labda kama una shida pengine labda ya mshipa au una nini ndo unaweza ukahangaika na mavazi ya design hiyo. Lakini ukiwa smart maridadi.
Kwa maana watu smart wavae misuli.
Kama una mshipa, kama una mshipa msuli ndo vazi inakufaa zaidi. Mshipa.
Sasa hiyo nimeelewa. Na mimi kwa najua misuli labda ni kwa watu ambao wale wa bara, I mean kwa pwani pwani ile ndo kama tamaduni. Kumbe lazima uwe na kashipa shipa.
Ewe na mshipa au labda una kidonda labda katika maeneo fulani fulani hivi, kwa hiyo unaogopa jinsi itakuumiza, ndo unavaa.
Kuna watu watavaa hiyo.
Sasa huwezi kujua nani mgonjwa nani mzima, tusubiri hapo.
Tutajua. Semaji ametambulishwa kwa maana ya kuzungumza na wanasimba na wanahabari Abdelhak Benchikha. Kwanza tumeambiwa anajua lugha mbili, Kiingereza na Kiarabu, ila anajimoyamoya sana na Kifaransa pia anajua.
Na Kifaransa.
Anajimoyamoya sana kwenye Kiarabu. Bila shaka Kiarabu pia kishaanza kupanda kwako, maana si mara yako ya kwanza pia hata kusafiri kwenye zile nchi za Waarabu. Unazungumza naye vizuri.
Mimi si mtu wa kimataifa, kwa hiyo ninafahamu lugha nyingi. Yes, Kiarabu nagonga vizuri tu. Kifaransa kinakuja, English ndo hapo ndo home.
Kwenye English.
Yes, na kitafuta Kichina sasa hivi. Yes, yeah. Unajua ukishakuwa mtu wa kimataifa lazima ujipambanue, uweze kuzungumza. Na Simba ukiangalia format yake wanakuja watu kutoka mataifa mbalimbali. Kwa mfano timu yetu hivi sasa kuna watu wanazungumza Kifaransa, wakina Sadio, wakina Inonga, umeona? Yaani ni French tu, kina Kramo ni French tu.
Muda ule ni Kifaransa
Afu na muda na hama naenda zangu kugonga English na kina Chama, kina Firi, afu na muda na zangu na gonga zangu Kiswahili, na wanangu kina Muzamir.
na kina Mohamed Hussein.
Alafu kuna muda sasa na kwenda gonga Kiarabu na makocha wa Kiarabu. Kwa hiyo
Bila kumsahau nani, Ayubu Rakledi.
umeona? Na mavitu mengi kichwani hapa.
Unazungumza naye Kiarabu.
Nazungumza malugha mengi mengi.
Na hiyo ndio maana asemaji.
Na ndio maana semaji ni package, ni furushi kubwa ambalo limejaa vitu vingi vizuri ndani yake.
Sawa sawa. Semaji amekusha zungumza Abdelhak Benchikha. Kwanza nimelipronounce vizuri, Abdelhak Benchikha.
Ya, kwanza kila Mtanzania anatakiwa afurahie Abdelhak Benchikha kuja Tanzania. Yaani haijalishi wewe ni timu gani, haijalishi wewe ni wa rangi gani, as long as unaishi Tanzania, hata kama unapita tu Tanzania hii, unatakiwa kushukuru na kufurahi katika ardhi ya Tanzania ameshuka Abdelhak Benchikha. Yaani unatakiwa ujisikie faraja tu kwamba unaishi ardhi moja na Abdelhak Benchikha. Ni mwalimu mwenye hadhi kubwa sana. Ni mwalimu mwenye wasifu na ubora wa hali ya juu sana. Abdelhak Benchikha katika walimu watano wanaowania tuzo ya kocha bora barani Afrika, Abdelhak Benchikha ni mmoja wapo. Tufanye ni watano, yani tufanye kwamba amekosa tuzo, ni wa mwisho, ni watano.
Tujalie ni wa mwisho.
Yani katika makocha wasiopungua milioni 200 Afrika hii, Abdelhak Benchikha ni kocha watano Afrika hii. Kwa hiyo unaweza kuona Huyu mwalimu ni mkubwa kiasi gani, na Simba kumpata mwalimu wa design hii ni kazi kubwa kiasi gani imefanyika. Na hapa tunawapa kongole lililotukuka viongozi wa Simba Sports Club. Na mzungumzia Try Again akiwa ni mwenyekiti wa bodi ya kurugenzi, Salim pamoja na Murtaza Mangungu akiwa mwenyekiti wa Simba Sports pamoja na bodi nzima ya wakurugenzi ya Simba Sports Club. Kazi ya kumpata Abdelhak Benchikha sio kazi ndogo hata kidogo. Sio swala la fedha, yaani angeweza kwenda sehemu yoyote akapata fedha. Amekuja Simba Sports Club kwa sababu ya thamani ya Simba. Kocha wa tano kwa ubora barani Afrika hawezi kwenda kwenye klabu ambayo inajitafuta tafuta huko chini. Amekuja kwenye klabu ambayo akiangalia kwenye viwango vya ubora vya CAF anaiona Simba Sports ipo kwenye top 10. Na hapa nazungumzia viwango rasmi vya CAF, sio shirika la chakula ama shirika la kilimo cha umwagiliaji limetoa takwimu ndo mtu anaamka nazo. Tunazungumzia takwimu za CAF. Simba Sports Club yuko pale namba 8. Kwa takwimu kama hizi zimemvutia mwalimu Benchikha kuja Simba Sports Club. Lakini mipango endelevu ambayo Simba inayo imemvutia. Kwa kaliba ya mwalimu kama yule hawezi kwenda timu isiyokuwa na sifa ambazo zinafaa. Unajua vitu vinakwenda at par, vinafanana. Mwalimu yule ana ubora, amekuja kwenye klabu yenye ubora. Kwa hiyo sio swala la fedha tu. Mna project gani ya kuweza kumshawishi Benchikha kuja kujiunga nasi? Na ndo hapo tunapokuja kuwasifia viongozi wetu kwamba wamefanya kazi kubwa ya kuifikisha Simba hapa kiasi sasa makocha wakubwa wanatamani kuja kufanya kazi. Kama umemleta Benchikha, maana yake ni kwamba unafungua milango kwa makocha wengine wakubwa kuifuatilia Simba na kuvutiwa kuja Simba. Na ndio maana nasema kila mtu ambaye yupo Tanzania hivi sasa anapaswa kufurahia ujio wa Benchikha. Yani Benchikha ni amekuja kulifungua soka la Tanzania. Amekuja kuifungua, kuipeleka Tanzania katika miles nyingine za mafanikio zaidi. Na ni mwalimu mkubwa mno, na ukubwa wake utakuja kuthibitika kwa vitendo atakapoanza kazi yake. Tumetumia nguvu kubwa kumshawishi, lakini alichokihitaji Benchikha ni project. Simba ina project gani? Hataki tu kufanya kazi ili mradi alipwe, anataka kufanya kazi lakini kazi yake ionekane na itambulike. Ukiangalia klabu ambazo imepitia unaweza kuona huyu mwalimu ana sifa kubwa kiasi gani, na ndio maana Simba Sports Club tumeweza kumvuta na kuonesha kwamba hatubahatishi maisha. Simba Sports Club hatujamchukua peke yake, tumemchukua yeye na wasaidizi wake wengine wawili. Yaani tumekwenda dukani tukanunua suti, hatukwenda dukani tukabageni kupewa koti peke yake alafu suruali tutakwenda kununua siku nyingine. Tumesema tupeni full kuanzia kiatu, suruali na koti lake. Ndiyo Benchikha. Amekuja na mtaalamu wa viungo Bwana Kamal Bojnen. Bwana Kamal Bojnen ni mtaalamu katika wataalamu wachache waliopo Algeria. Bwana Kamal ni mmoja wapo. Ana maarifa mengi sana kuhusiana na masuala ya utimamu wa mwili. Na tumekuwa na hiyo shida kwa muda mrefu, mashabiki wetu wanalia utimamu wa mwili uko down. Sasa huyu Bwana Kamal ndio suluhisho la utimamu wa mwili. Sasa hivi utawaona wachezaji wa Simba kama vyuma, yani vimekomaa vibaya mno. Tutakwenda kucheza sio dakika 90, dakika hata 280 wachezaji wetu watakuwa na uwezo wa kucheza kwa kiwango kile kile.
Kwa ile wanaposema kwamba wachezaji hawana.
Kwa hiyo amekuja vile vile, usinikatishe bwana wewe, interview ya kwangu mimi.
Twende semaji, twende semaji.
Amekuja na mtaalam wake, msaidizi wake anaitwa Faridi Zemet, mtu mzima ukimwangalia ule utu uzima wake Unakupa taswira ya kwamba amekwepa mishale mengi, ana ma experience mingi, na ni partnership ya muda mrefu ya Benchikha na Bwana Farid. Zaidi ya miaka 30 wanafanya kazi pamoja, na sio kazi ili mradi kupata riski, ni kazi yenye mafanikio. Kusema ukweli, Simba inakwenda kuchukua ukurasa mpya wa mafanikio. Simba ya Benchikha inakwenda kuwafurahisha Watanzania na wanasimba wote. Simba Benchikha inakwenda kuwa tishio. Hivi sasa sisi ni wanane kwa bora barani Afrika. Benchikha atatufikisha namba 5 barani Afrika.
Mtazidi kwenda juu.
Yeah.
Na semaji, bila shaka na watu inabidi walifahamu kwamba Benchikha na Farid wamehusika kwenye kutoa kombe la shirikisho barani Afrika msimu uliomalizika na Super Cup.
Yeah.
Kwa maana kwamba ile combination na nyie Simba mnatamani kutoka kuanzia kwenye robo kwenda mpaka kulichukua ili taji.
Tumeamua kuchukua watu ambao tayari wana chemistry yao, yani wanaelewana, na hiyo ni moja kati ya sifa za kimafanikio. Kwa hiyo hatukutaka Benchikha aje hapa aanze tunao watu wengi wa kumsaidia, wakina Selemani wako pale, Matola kwa ajili ya kumsaidia, tunao wataalamu wengi, lakini kwa kuwa ni short project hii, tunataka mafanikio leo na kesho. Kwa hiyo tukawaleta wote ambao wana uwezo wa kufanya kazi kwa pamoja. Sasa Benchikha, Farid na Kamal wamefanya kazi kwa pamoja kwa muda mrefu, wanafahamiana, wanajuana, wana ubora unaofanana. Ndege wanaofanana wanaruka pamoja. Kwa hiyo tumewaleta wanaofanana waje watupe mafanikio.
Amefika saa 5 usiku. Tangu kufika kwake pengine kuna chochote kimeanza kubadilika, labda kuanza kuzungumza na wachezaji ama kuzungumza na viongozi. Kuna kitu kimekishaanza kubadilika tangu amefika?
Hadi mifumo yetu ya uvutaji hewa wanasimba imebadilika. Yes, sasa hivi tunavuta hewa safi wanasimba. Yaani baada ya Benchikha kutua tu Tanzania, tukaanza kuvuta air fresh, hewa nzuri. Yaani tukaanza kunawiri upya, tukaanza kutabasamu tena na confidence yetu imerudi. Ukipita mitaani unaona jezi ya mnyama imetamalaki, ni kwa sababu ya kutua kwa Benchikha. Sasa hapo hajaanza bado kazi rasmi. Leo alikuwa na kazi ya utambulisho, amekwenda kuzungumza na benchi la ufundi, wamekuwa na kikao very successful. Baada hapo akaja kuzungumza na bodi ya wakurugenzi, wamekuwa na kikao kizuri, amekuja kuzungumza na waandishi. Kesho anamkia Mo Simba Arena kwa mara ya kwanza. Abdelhak Benchikha atakanyaga ardhi tukufu ya Mo Simba Arena. Nyasi za Mo Simba Arena zitafurahi namna hii kumuona Benchikha. Alafu atakapoanza kuzungumza na wachezaji, tegemea kuona mabadiliko makubwa sana. Na mimi nimependa kauli ya Benchikha. Kwanza yeye ndo star wa Simba hivi sasa. Na lazima uwe na kocha ambaye ni star ndani ya timu. Kocha akishakuwa star ndani ya timu, maana yake yeye ndo anakuwa ni final say. Sijui umeelewa eh? Ukiwa na kocha wa low profile anaweza akazidiwa nguvu na wachezaji, hasa ukiwa na timu yenye wachezaji wakubwa. Hasa Benchikha ni kocha star, yani yeye ni star, yani ni nyota kweli kweli, na sio nyota ya mbingu ya kwanza hii, ni ile nyota ya mbingu ya saba kabisa kule kwenye arsh, ndio nyota ya Benchikha. Kwa hiyo akisimama kuzungumza hivi, wachezaji wote wanajua hapa tunazungumza na star wa hii timu, na sio tu star wa Simba, ni star wa Afrika nzima. Na kauli yake ambayo mimi imenifurahisha aliposema, kwangu mimi sintaangalia majina, nitaangalia performance, yani mwenye kiwango ndiye ambaye atacheza. Kwa hiyo hiyo peke yake manake Simba inazaliwa upya. Sasa wale ambao walikuwa wanapata nafasi zamani, manake wana kazi ya kumuonesha mwalimu tunastahili, na wale ambao walikuwa hawapati nafasi wana kazi ya kumdhihirishia mwalimu kwamba tunastahili kuaminiwa.
Kwamba tunastahili.
Nini manake? Simba anakwenda kuanza upya, level ya competition inakwenda kuanza upya. Hakuna ambaye atacheza kwa sababu alisaidia Simba kufika robo finali, alisaidia Simba kuchukua ubingwa mara 4. Kila mtu atacheza kwa ubora wake, na ubora anausema mwalimu Benchikha. Kwa hiyo Simba anakwenda kukuza.
Ukiwa na ushindani wa ndani kwa ndani, yani internal competition, inakupa nafasi ya taasisi yako kuendelea. Kwa hiyo wachezaji wa Simba wanakwenda kushindana sasa wenyewe kwa wenyewe. Aliyekuwa bora anapata nafasi na atakayepata nafasi ana wajibu wa kuilinda hiyo nafasi ili mechi inayokuja apate tena hiyo nafasi. Kwa hiyo Simba inakwenda kufunguka sasa, inakwenda kufanya balaa kubwa huko mbele, na tutegemee matunda makubwa zaidi, lakini tusitegemee haya matunda ndani ya muda mfupi, tutakuwa tunadanganyana. Mwalimu amekuja, amewasili jana. Leo ndio ilikuwa ni introduction kwa jua waandishi wa habari wa Tanzania wanafananaje, sijui umeelewa.
Kama orientation hivi.
Na baada hapo kesho ndio anakanyaga ardhi ya Simba Arena, na akifika pale atazungumza na wachezaji, atawatazama kwa ajili ya kuwafanyia analysis, na yeye atatoa mapendekezo yake kidogo pale kuwaambia wachezaji tunakwenda zetu kwenye vita yetu ya kwanza tukiwa na General Benchikha. Alafu jambo jingine,
Nimekumbuka hapo ndio.
Benchikha alikotoka alikuwa anaitwa General Abdelhak Benchikha. Sasa huku tayari tuna general mwingine ambaye ni Moses Phiri. Sasa hapa kuna mawili, tumtafutie cheo cha juu zaidi Benchikha. Nadhani baada ya general kuna field marshal pale, watu wa jeshi jeshi watatuambia, au la tuwe na majenerali wawili ndani ya kikosi chetu, lakini itakuja namna tofauti ya kuyaita. Phiri atakuwa ni General Moses Phiri, alafu Benchikha atakuwa General Moses Phiri.
Haumalizi ile AL. General na General.
Na General.
Okay. Maana niliona sube pale ukaandika General Benchikha, nikajiuliza nikasema lazima nimuulize semaji kwa nini General?
Yes, ni ndio cheo chake. Unajua yule ni mtemi. Yeah, ni mtemi, ni mbabe. Tunamwona mwili yule. Sio mwalimu nyonde nyonde. Ni mwalimu ambaye ana uwezo wa kusimama na akatunishana misuli na mtu. Ni mwalimu mkali kweli kweli, ni shupavu, ni shababi hasa hasa. Ni mwalimu ni lijitu la kutisha sana hivi. Usimuone amecheka kwenye mkutano ukafikiri ni mtu laini laini. Ni mtu amekomaa, ndio maana akaitwa General. Kwa hiyo tutamuita General, ama tutamtafutia cheo cha juu ili Phiri aitwe General Moses Phiri.
Sawa sawa semaji. Kuelekea mechi ya Botswana, pengine sasa wana Simba wawe na matumaini mapya kuelekea mechi, kwa sababu tayari kuna watu washaanza kukatakata tamaa. Zungumza nao.
Matumaini ya mnyama kwenda robo finali yameamka upya upya baada ya kutua kwa General Benchikha. Benchikha hata kama hatofundisha siku mbili hizi, lakini uwepo wake unaongeza confidence, unaongeza ari ya kujituma kwa wachezaji. Uwepo wake tu, yani akisimama tu hivi General Benchikha, kuna mambo mengi yanabadilika ndani ya timu yetu. Kwa hiyo focus yetu ya kwenda kumng'oa Jwaneng nyumbani kwake iko pale pale. Tunakwenda kumpelekea moto nyumbani kwake pale pale Jwaneng Galaxy. Insha Allah Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi. Na niseme tu ya kwamba General Benchikha anaifahamu Simba, amekuwa akiifuatilia kwa sababu Simba ni timu kubwa, ni timu kubwa. Kwa hiyo amekuwa akiifuatilia na amefuatilia trend ya Simba kwa siku za hivi karibuni. Kwa hiyo kwenye akili yake, kwenye kichwa yake kuna vitu tayari ameshapanga vya kuanza navyo. Sasa hivyo vitu vya kuanza navyo ndivyo ambavyo vinakwenda kutupa ushindi mbele ya Jwaneng Galaxy. Jwaneng Galaxy hawataamini macho yao.
Na wewe una kisasi naye, watu wanakumbuka.
Kwanza tunataka kurejesha heshima ya mnyama, lakini tunataka vile vile kufufua matumaini yetu ya kwenda group stage. Matokeo dhidi ya ASEC hayakuwa ya kufurahisha hata kidogo. Kwa hiyo lazima tukapate ushindi pale Botswana ili kurejesha confidence yetu. Na biidhnillah tunakwenda kupata ushindi. Na ukiona mwalimu anaanza kuzungumza kwa kusema bismillah, yani kwa jina la Mwenyezi Mungu, jua huyo mwalimu sio wa kawaida. Leo Benchikha kabla ya kuanza kuzungumza alisema bismillah, yani kwa jina la, amemtanguliza muumba wa mbingu na ardhi mbele.
Wale wanangu wa Mbagala ambao wananivizia kwa mawe, niwaambie tu wayatumie yale mawe kuziba vifusi katika mitaa yao, watasahau shida zote. Benchikha amekuja kuwafuta majonzi.
Hivi hujapokea simu? Maana kuna mtu alisema atakupigia simu ili muende kule Mbagala mkayamalize wakienda kwenye hamasa.
Kumaliza sio kuzungumza. Watu wa Mbagala hawataki maneno, wanataka timu ishinde. Yes, na mimi ndio maana nawaambia Benchikha atawafurahisha, watasahau shida.
Maana nao wana hamasa kuelekea siku ya misuli. Kwa akasema watataka waende na wewe mkayamalize.
Tutakwenda mechi ya Wydad hapa nyumbani. Nitakwenda Mbagala kufanya hamasa. Sasa wakati huo nakwenda Wydad tayari nina pointi 5. Yes, nakwenda kutafuta 3 za kunipeleka robo finali, kwa sababu nitakuwa nishamnyoa Jwaneng nyumbani kwake 3. Nitakuwa nishachukua alama 1 Morocco. Ngapi hizo? 4. Na ile moja 5. Kwa hiyo nakuja hapa nyumbani kuja kuchukua alama nyingine 3 za Wydad na kuwa na alama 8. Kwa hiyo wakati nakwenda Mbagala nakwenda kifua mbele kuambiwa na Simba ya kwamba tayari tuna alama 5, twendeni tukachukue 3, twende robo finali. Wataitika tu, wataitika tu.
Makasiriko atakuwa amekwisha isha.
Yameshakwisha. Tukimnyoa tu ndani hapo shughuli imeisha.
Jwaneng. Okay.
Nakwambia.
Mimi kwa nimestuka nilipoona semaji tunakusubiri nikasema ah.
Na hawezi kunipiga. Famasiala nini? Yaani nikitua tu pale kwanza wanaanza kufurahia.
Nyinyi si ndio watemi?
Ni wanasema nini? Ni karama. Ni karama. Nikifika tu pale wanaanza kunifa. Semaji bana, hasira tu bana, makasiriko. Semaji bana,
Zungumza nao bwana tushinde lakini.
Tushinde tunaumia, na mbele tunaumia wote. Usijimilikishe maumivu. Unajua shida ni kujimilikisha maumivu. Yaani kujiona wewe ndo unaumia zaidi kuliko mwenzio. Tunaumia wote, tunateseka wote. Lakini tunaamka wote, tunapambana wote kuikwamua Simba yetu. Na hatua ya kwanza ni kumleta General Benchikha.
Semaji, mimi nikushukuru sana, nikutakie wakati wako uwe mzuri zaidi, hasa hasa Benchikha akianza kazi.
Asante sana. Asante sana.
Ni meneja habari na mawasiliano wa Simba Sports Club Ahmed Ally anamaliza hivyo mara baada ya kocha Abdelhak Benchikha kuanza rasmi na amezungumza na waandishi wa habari kuelekea katika mashindano mbalimbali ambayo Simba Sports Club atashiriki. Mimi naitwa Jadu, niite mtaalam Aljadaziz Ali Shentembo. Picha nakupa Bruno Kalolela. Udhamini mnono tunapewa na Mapembe Lokago, wasafishaji mizigo kutoka China kuja Tanzania kwa gharama nafuu na kwa muda mfupi. Hawa ni Simba wa Bahari, bila kuwasahau K4S Security, wataalamu wa ulinzi uliotukuka. Unapata ulinzi wa majumbani, ofisini, kwenye magodown na kote ukiwatumia K4S Security. Hadi wakati mwingine, kwa heri.